I speak today not to the rulers of Tanzania, but to its youth, the sons and daughters who still carry truth in their hearts. I have watched your silence, your frustration, your dreams fading in the shadow of false victories. You were told that peace is obedience, that patriotism is silence, that loyalty means pretending not to see. But I tell you today, silence is not peace.
Nina wasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kama unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali sambaza, piga subscription, sambaza kanda hizi kuelekea kwa vikundi viwili vitatu ambavyo vinaweza kusubscribe na kuinua hichi kituo kiendelee kukaa kikubwa. Wapenzi watazamaji, najua viongozi wa mataifa mbalimbali aswa katika hii karne ya 21 wapo mashakani. Sio Tanzania peke yake, sio Kenya peke yake, dunia mzima viongozi wapo mashakani. Kwa nini? Viongozi hawa wanaongoza wananchi jinsi ambavyo wabeberu na wakoloni walikuwa wanatuongoza. Wanatuongoza kimabavu, wanatunyamazisha, hatupaswi kuongea. Lakini kitu ambacho hawakijui, hauwezi ukasimamisha kitu ambacho wakati wake umefika. Hauwezi, hauwezi kabisa. Wakati huu wa karne ya 21, wananchi wengi katika mataifa mbalimbali wamepata kisomo, wamechanuka, wamejua kwamba wanaweza wakafikiria wao wenyewe, sio viongozi waweze kuwafikiria au viongozi waweze kufikiria kwa niaba yao. Na sasa hivi penye tumefika, hii generation ama hichi kizazi kinajua kizuri na kibaya, na ndio maana unaona viongozi wapo mashakani. Siku hizi hii generation inafikiria wao wenyewe. Hapo zamani viongozi walikuwa wanafikiria kwa niaba yetu. Wacha niweze kukuambia hivi mpenzi mtazamaji, katika ukanda wa Afrika viongozi wamekuwa wakitumia mabavu kuweza kutuongoza, lakini sasa hivi vijana wamekataa. Wamekataa uongozi wa kimabavu. Kuna huyu captain wa nchi ya Burkina Faso mwenye anaitwa Captain Ibrahim Traoré, ambaye ni rais wa wanajeshi, ambaye ni rais kutoka kwa kikosi cha wanajeshi mwenye anasimamia taifa la Burkina Faso. Ibrahim Traoré tangia alipochukua maendeleo alipochukua uongozi wa taifa hilo mwaka 2022, ameleta maendeleo si haba katika taifa lake la Burkina Faso. Sasa kiongozi huyu wa kijeshi ameweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa vijana wa Tanzania. Kumbe amekuwa akitazama yale mambo yote ambayo yanaendelea Tanzania, akiwaambia kwamba msikubali kutawalwa kimabavu na viongozi ambao ni wezi wa kura. Wakati ndio huu mnapaswa kuamka, akiwaeleza kwamba kipindi ambapo mnaamua kujisalimu ama kusalimisha amri, kusema kwamba mumeachana kupigana, mumeachana kujitetea, kumbuka kwamba taifa linazama. Akawaambia kwamba vijana wa Tanzania, amka, kataa uongozi wa kimabavu, kataa uongozi wa wizi wa kura. Ninakuomba uweze kumsikiliza Bwana Ibrahim Traoré.
I speak today not to the rulers of Tanzania, but to its youth, the sons and daughters who still carry truth in their hearts. I have watched your silence, your frustration, your dreams fading in the shadow of false victories. You were told that peace is obedience, that patriotism is silence, that loyalty means pretending not to see. But I tell you today, silence is not peace, it is surrender. When a system steals your future and calls it stability, it is not leadership. It is domination. They have taught you to celebrate numbers that mean nothing, results that reflect only fear, not faith. You know it in your bones. A country where truth must whisper is already under occupation. Tanzania's youth, your time has come. You are not the children of submission. You are the heirs of Nyerere's courage. I call on you to rise, not with violence, but with vision. To organize, to question, to dream without permission. The same fire that freed nations still burns within you. Do not let it die in silence. Rise before it is too late, because once the youth give up, a nation stops breathing. I have seen how easily power hides behind calmness. They say there is peace because the streets are quiet, but they never ask why the people no longer speak. I have walked among young Tanzanians who carry degrees, but not opportunities, who carry opinions, but not platforms. They tell me they love their country, yet their country does not love them back. It is a tragedy to be young and awake in a system that rewards blindness. Our enemies no longer need to colonize us with armies. They do it with despair. They convince you that nothing can change, that your leaders are chosen by destiny, that your voice is too small to matter, and many begin to believe it. That is how nations die, not from war, but from the slow erosion of belief. But I have also seen the other side. I have seen students gathering in small circles, whispering about justice. I have seen young farmers creating cooperatives without waiting for permission. I have seen soldiers who still remember their oath to the people, not to politicians. This is the beginning of the next struggle, the quiet awakening that spreads faster than fear. Tanzania's youth, you do not need to wait for the perfect moment. Every day you remain silent, someone else writes your future. I am not asking you to fight your brothers. I am asking you to fight the idea that you are powerless. Learn your history, read about your heroes, speak your truth, even if your voice shakes. Africa does not belong to those who sit in palaces. It belongs to those who rise when everyone else bows. Stand up, organize, and build the Tanzania your ancestors dreamed of. The world will try to make you doubt yourselves. But remember this: no empire, no dictatorship, no regime can stop a generation that has decided to think for itself. They will never tell you that the greatest weapon is not the gun, but the lie. They have learned to rule, not by force, but by confusion. They drown you in speeches about unity while dividing you in silence. They show you progress on screens while you walk through poverty in your streets. They speak of development while signing contracts that sell your future. And when you ask questions, they call you an enemy of the state. I have seen this pattern across Africa. Those who control your information control your imagination. They make you believe that the powerful cannot be challenged, that corruption is part of culture, that poverty is destiny.
Nina matumaini kwamba umeweza kumwangalia. Karibu tusonge mbele. Kumbuka Bwana Ibrahim Captain Traoré kutoka taifa la Burkina Faso anazungumza kipindi ambapo vijana wa Gen Z taifa la Tanzania wameandaa maandamano ya vuguvugu la pili mwezi wa 12 tarehe 9 mwaka 2025, siku ambayo kwa kawaida kila mwaka wa Tanzania wanasherehekea siku ambayo waliweza kuipata ama waliweza kupata uhuru kutoka kwa wakoloni. Sasa vijana wa Tanzania wamesema kwamba hiyo ndio siku ambayo wataitumia kuweza kulikomboa taifa la Tanzania kutoka kwa viongozi ambao wanafikiri kwamba udikteta ndio unaongoza taifa. Umeweza kusikia Ibrahim Traoré anasema kwamba kipindi ambapo viongozi wanaiba mali ya taifa, wanazika taifa. Akaweza kuwaeleza vijana, sasa ni wakati mzuri, mnapaswa kuweza kuamka, mpiganie taifa lenu la Tanzania la mbeleni. Akawaeleza kwamba ule moto, zile nguvu ambazo ziliweza kukomboa mataifa mengine ziko ndani mwenu. Huyu ni kiongozi wa wanajeshi mwenye aliona jinsi ambavyo wa Burkina Faso walikuwa wanateswa, akaamua wacha wanajeshi iliweza kusimamia nchi, na kusema ukweli ameweza kuleta maendeleo katika taifa la Burkina Faso. Taifa la Tanzania, wanajeshi waliweza kuona jinsi ambavyo wananchi walikuwa wanauawa kinyama, lakini hawakuweza kuchukua hatua yoyote. Kumaanisha CDF wa wanajeshi Tanzania ndiye aliweza kuuza taifa, kwa sababu hauwezi ukaona taifa likiangamizwa wewe umetulia. Jambo jingine ambalo nimesikia viongozi hawa ama kiongozi huyu Ibrahim Traoré anasema kwamba Tanzania iko na vijana wengi sana ambao wamesoma, lakini hakuna kazi. Kwa nini? Viongozi hawa hawana haja ya kututafutia kazi. Kumbuka kwamba sauti yako ewe Mtanzania mwenye unanitazama ndiyo ambayo italikomboa taifa la Tanzania. Kimya, mkiamua kukimya eti sasa mpe Samia Suluhu wakati awaongoze kimabavu, mumezika ndoto njema za taifa la Tanzania. Kumbuka kwamba taifa la Tanzania sio taifa la wale ambao wapo mamlakani, hapana. Taifa la Tanzania lipo mikononi mwa wananchi ambao wamekataa uongozi wa kimabavu. Najua nimekuwa nikimsikia huyu Ibrahim Traoré kwa wakati mwingi sana. Nimekuwa nikimfuatilia na hata nimemsikia akizungumza hapa. Anasema kwamba unapata viongozi wanaweza wakakuonyesha kwa televisheni kwamba tumefanya maendeleo, tumefanya maendeleo, lakini nyuma ya pasia wanatia kandarasi, contracts ambazo zinauza future ya mataifa kama vile Tanzania. Lakini ikifika kipindi ambapo vijana wamechoka na wameamua kuzungumza jinsi ambavyo vijana wa Tanzania waliamua kuzungumza, unapata kwamba wanaitwa wao ni maadui wa taifa la Tanzania. Viongozi ambao wako mamlakani Tanzania wameweza kuwafanya Watanzania wameamini kwamba eti kwamba kipindi ambapo umeapishwa hauwezi ukaondolewa mamlakani. Nani kakwambia? Samia aliharakisha akaapishwa. Tangia alipoapishwa mumemuona semejificha, kwa sababu anajua madhambi na madhaifu ambayo aliweza kuwafanyia Watanzania, lakini kitu ambacho alikuwa anataka ni aapishwe kwanza ndiposa ajifiche. Atajificha for the next weeks, haya mambo yatulie kwanza ndiposa aanze kujitokeza. Kwa hivyo mambo ambayo nimeweza kuyanukuu kutoka kwa Ibrahim Traoré, anawaambia vijana wa Tanzania kwamba wakati ni sasa, sio kesho. Wakati ni sasa, jitokeze, likomboe taifa. Tukiwaachia hawa viongozi wataendelea kutukanyaga, wataendelea kutuongoza vibaya. Tanzania hakuna uhuru wa kuzungumza. Tanzania hakuna uhuru wa mazungumzo, hakuna uhuru wa kujieleza. Ukijaribu kujieleza, wanasema kwamba wewe ni adui wa taifa, unafunguliwa mashtaka ya uhaini, ya treason. Fuata kila ambacho Ibrahim Traoré ameweza kuambia, tulikomboe ukanda wa Afrika. Msifikiri ni Tanzania peke yake, hata Kenya. Kenya ukizungumza ukweli unaitwa wewe ni adui wa taifa, hautaki taifa liweze kusonga mbele. Taifa gani litasonga mbele kipindi ambapo viongozi wanauza taifa? Hatuna kazi, lakini wao kazi yao ni kuiba, kusign contract. Tunaelekea wapi?
Wakati ni sasa hivi, wala sio kesho. Huyu Ibrahim Traoré ameweza kusema kwamba tuamke, tulitetee taifa. Tuamke Watanzania, wakati ni sasa. Kumbuka kwamba ameweza kuzungumza kipindi ambapo maandamano yanakuja mwezi wa 12 tarehe 9.